Nangu naitwa Kidero Jasuba, mimi ndo mtetezi wa Wasuba hapa Jacaranda. Sasa mimi leo nataka kuongelea kwa siasa ya Mount Kenya kidogo. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, nimeona saa hii mnapinga Gachagua. Mnafanya kitu ya maana sana, lakini mimi kitu nataka niwaambie ni kitu moja. Wakati Martha Karua alikuwa anatembea na Raila Amolo Odinga, mko mnataka Martha Karua. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatembea na Raila Amolo Odinga kwa kampeni, mko mnataka Uhuru. Mlikuwa mnaambia Uhuru amumtaki, Gachagua ndio mnataka. Sasa saa hii mmefinywa hadi mmefika kwa ukuta, mmeona kumbe Gachagua si mtu. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu. Wakikuyu nyinyi mnakuanga na shida moja sana. Na sijui shida yenu inakuanga nini. Kikuyu nyinyi mkishaona pesa pale iko, mnakuanga na kierere mingi ya kwenda kuchukua hiyo pesa. Baadaye mkishaumia ndio mnakuja kurealize kumbe hii pesa iko inawasaidia. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu. Mimi nataka niambie Gachagua, finya hao Wakikuyu wenyu kabisa. Kwa sababu wakati walikuwa wanakuchagua wako wamefunika macho.
Ana sasa.
Walikuwa wanaona pale Uhuru alikuwa ameambia wao watu na mkusikia. Sasa Wakikuyu nyinyi mumefinywa hadi biashara zenyu hata ziendi, hata ploti zenyu zenye mmejenga hapa Nairobi, mmejenga huko Kiambu, sasa hazifanyi. Watu wameanza kuhama kwa manyumba. Nyumba yenye mtu alikuwa analipa 8,000 ameamua kuhama kwa sababu Gachagua amefinya watu kwa ukuta. Ukijaribu kusimama hivi, Gachagua amekusimamia hapo na panga kwa mlango. Sasa Gachagua amefinya kila mtu. Nataka niambie Wakikuyu, mimi nataka niwaambie kitu moja. Uhuru alikuwa anataka kwa ndakuwe kingpin wenyu, lakini nyinyi mkaona Uhuru anapenda Wajaluo kuwashinda. Na mimi nataka niwaambie Wakikuyu, wakati Uhuru alikuwa kwa uongozi, kila kitu ilikuwa chini. Unga tulikuwa tunanunua 100, salad tulikuwa tunanunua 130. Hizi vitu ndogo ndogo tulikuwa tunanunua bei ya rahisi, lakini wakati Gachagua na ndugu yake nani huyu Ruto, sasa kila kitu imepanda. Sasa hata wewe unaenda kama uko na 1,000 ni kama uko na 50 bob, unaenda kwa duka unaanza kujiongolesha peke yako, unaenda na tao, ukirudi kwa nyumba ni kama ulikuwa umeenda na 50 bob kwa nini kwa duka. Sasa na hapa Nairobi Wakikuyu wako na mabiashara mingi, Kikuyu wako na magari, Kikuyu wako na manyumba, Kikuyu wako yuko Marikiti, Kikuyu wamejazana huko. Sisi bwana tumezoea na maisha ngumu sisi kama Wajaluo. Sisi tunachukulia maisha venye iko kwa sababu sisi tulikuwa tunajua kama Gachagua na Uhuru Ruto ataingia kwa kiti, tulikuwa tunajua tutateseka. Sasa tulikuwa tumeshajipanga mapema kwa sababu tulikuwa tunajua Ruto si mtu mzuri, Gachagua si mtu mzuri. Na huyu Gachagua alikuanga dio na hakuna kitu alifanya kwao. Saa hii ni nini? Saa hii ni vice president kutoka Gachagua aingie kwa kiti. Mimi nataka niulize Gachagua, toka tu nje waambie wana Kenya, ni nini mmefanyia wa Kenya kwa hii miaka 2? Ni nini hata barabara gani mwenye nyinyi na Uhuru Ruto mmetengeleza? Hakuna hata barabara yote mmetengeleza. Kazi yenyu ni kusimamanga kila siku asubuhi mnasema leo tumepandisha sukari. Kesho yake ikifika mnasema leo tumepandisha condom. Kesho yake ikifika mnasema tumepandisha fuel. Fuel mkisukisha mnasukisha na shilingi 1. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Fuel ukisukisha na shilingi 1, hiyo ni nini umefanyia wananchi? Wewe unashukisha fuel na shilingi 1 na unapata mtu yeye analipwa 8K. Na hii 8K unapata huyu mtu anakatwa NHIF, NSSF, anakatwa sijui PAYE. Huyo mtu unapata amebaki na 5,000. Na huyu mtu ako na school fees. Huyu mtu anafaa alipe nyumba ya wenyewe. Huyu mtu anataka afanye vitu zake huko nyumbani maendeleo. Nikuulize, wewe Gachagua popote huko, huyo mtu unafikiria popote yako? Hata kama ni sister yako ama ndugu yako, unafikiria huyo mtu atakusupport? Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, Gachagua si mtu. Gachagua ni ule ni mtu mwenye anakunyang'anya yenye hadi yenye uko nayo kwa mfuko, ile kidogo yenye uko nayo anachukua. Ruto pia same.
Wanachukua yenye uko nayo kidogo. Sasa wale wenye wako wale maminista wenye wako na pesa, wale ndio wanajaribu kuongeza pesa, lakini sisi kama wananchi wenye tunateseka hapa chini, sisi tunajaribu kunyang'anywa ile kidogo yenye tuko nayo. Sasa unapata sisi hatuwezi hata tengeneza kitu. Ndio umekuja tunataka niambie Wakenya, unapata ndio Wakikuyu wamekuja kurealize hii serikali ya William Samoei Ruto na ndugu yake Gachagua chief wamekuja kurealize wao hakuna kitu wanawafanyia. Kama Kikuyu wenyewe ndio waliwapigia kura, Kikuyu wenyewe ndio walikuwa na wakampenia, Kikuyu wenyewe ndio wanalia. Unapata huko Mount Kenya huko hakuna kitu Gachagua ashaifanya, lakini kwa sehemu zingine sisi Wajaluo tulikuwa mpigia kura, lakini maendeleo ndio ile Ruto ametuletea. Si barabara kama sisi, barabara ingine inatoka kutoka Sindo, pale inaita Sindo, kienda Nyandoto, kienda Gwasi. Ruto alisema hiyo barabara tutatengeneza, na si ndio ile imeanza kutengeneza, imeanza kumwagwa mchanga. Kwa sababu sisi Ruto na Gachagua, mimi nataka niwaambie leo, sisi tuwaambianga mtufanyie kazi. Nyinyi ndio mnakujanga huko Homa Bay, mkienda Kisumu, mkienda wapi, mkienda Awendo, mkienda Migori, mkitupromise mtatufanyia kazi. Na sisi tukuwapigia kura, lakini lazima mtufanyie kazi. Kwa sababu najua mkisipofanya, sisi si watu mtakuja mtudanganye na shilingi 200. Unajua Kikuyu watu wanadanganywa na pesa. Sisi Wajaluo tudanganywa na pesa. Sisi tukiamua ni Raila ni Raila. Tukiamua ni fulani ni fulani. Sasa sisi hatudanganywi na pesa. Kikuyu shida yao, wakishaona tu mtu ako na pesa, watafuata huyo mtu hata kama ni yeye ni mganga, watafuata huyo mtu kwa sababu wanajua huyo ndio mtu ako na pesa. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu 2027 kama hiyo ndo ya Ruto na Gachagua bado itakuwa, nataka niwaambie msikubali Ruto na Gachagua tena wakuje wasimame juu ya magari wakisema watatenga. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto na Gachagua, mlikuwa mnasema mlikuwa mnaambia Raila Amolo Odinga ati raundi hakuna handshake na hakuna maandamano na hakuna kulala kwa barabara. Ndio tulienda kwa barabara na tukafanya maandamano na tukapiga na tear gas na watu wetu wakauliwa. Handshake haikukua. Sasa mimi nataka niambie Ruto popote wako huko 2027 nataka ukuje uambie wao Wakikuyu wenye mnadanganyanga, raundi nani alikuzuia kufanya kazi? Kwa sababu Raila angekuja mfanye naye handshake, ungesema ule mzee tuliona enda alinizuia kufanya kazi. Tunaona ule mzee ndiye alikuja akaingia kwa serikali yetu. Tunaona ule mzee ndiye amefanya sasa tuwezi wafanyia, tuwezi maendeleo hizi kuwa. Sasa mimi nataka niwaambie 2027, mimi nataka niambie Ruto, ukuje uende udanganye wao Wakikuyu wako unapenda kudanganya hao watu wa Mount Kenya, uwadanganye, uwaambie Raila ndiye amekuzuia kufanya maendeleo, kwa sababu sasa Raila yeye amekuachilia ufanye maendeleo, lakini maendeleo imekushinda, hakuna handshake imeendelea. Nikiingilia story.